Nilikuja hapa kwa shida ya dadangu, alikuwa na madeni.
Ndio, alikuwa na madeni.
Alikuwa na madeni sana.
Ndio.
Hadi kaifikia hatua akahama hadi mkoa.
Ndio.
Lakini nikasema mimi kuna sehemu naenda nitakusaidia.
Aha.
Nikafika mahali hapa nina uchungu sana.
Ukasema nitakusaidia.
Ndio.
Ukuwa na hela ya kumpa alipe, lakini ukamwambia kuna sehemu naenda.
Hapana. Na mimi nilikuwa nimefukuzwa kazi.
Aha.
Nilikuwa sina uwezo wowote wa kumsaidia, lakini nikasema nitakusaidia.
Ndio.
Nikashika dhamana yake.
Ukashika?
Nikashika dhamana mimi.
Aha.
Nikamwambia nitakusaidia. Alikuwa anadaiwa 8,360,000.
8,360,000.
Ndio.
Aha.
Nikasema, nikaandika kwenye daftari. Nikaanza kukusanya kila anayemdai mmoja mmoja, ni walimu wenzie.
Unawaandika?
Nawaandika kwenye daftari. Ni mwalimu ndio.
Unakuja nao? Aha.
Nikawa nakuja hapa nalia sana. Nikasema Mungu, hatuna msaada wowote, hatuna hata ndugu wa kumtegemea kwamba atatusaidia. Lakini ni wewe Mungu pekee unayeweza. Nikasema Mungu nisaidie. Namshukuru sana Mungu, niliendelea na maombi.
Kwa hiyo tukiomba hapo ulikuwa unainua juu hiyo majina.
Nilikuwa nakuja na daftari naliinua juu. Nimeandika yale majina ya walimu wote. Nikasema Mungu naomba ushughulikie nao. Lakini namshukuru sana Mungu, wote waliokuwa na mdai wamekuwa marafiki zake saa hizi na wamemsamehe madeni yote kwa jina la Yesu.
Wote. Njoo hapa. Ninasema utamaliza madeni ni roho. Na kuanzia leo nataka usiyaogope. Amini Mungu. Na wanaokudai usiwakimbie, wafuate. Kwanza kwa kukopesha tu hao ni marafiki zako. Usiwe adui nao. Wafuate, wasalimie. Haleluya. Wakichukia wewe usichukie. Haleluya. Wakikoroma wewe usikorome. Mwambie nitamaliza hela yako, sina wasiwasi. Sema amen. Akupigia simu, mbona umekimbia sikuoni? Mwambie mimi nipo. Kwani uko wapi nije sasa hivi? Chukua pikipiki mfuate, msalimie. Kama na hela ya chai nunua chai mnywe pamoja. Kama huna mwambie nunua chai tunywe. Haleluya. Yeah. Mwambie ubarikiwe sana. Mimi nashukuru sana. Na nimekwambia mwanzoni, kama unataka kuwa tajiri, kama wewe ni tajiri ndani yako, lazima, kama wewe Mungu amekupa roho ya utajiri na kufanikiwa, lazima uwe mtu wa shukrani. Kushukuru Mungu, kuwashukuru watu. Yale Mungu amekutendea na yale watu wamefanya kwako, shukuru. Wewe naye kudai mwambie nakushukuru sana. Yaani katika ndugu zangu wewe ni ndugu. Sema amen. Utanilipa lini? Nitakulipa. Siwezi kuambia lini, lakini nitakulipa sio muda mrefu. Sema amen. Haleluya. Ukiona akupigii simu wiki mbili tatu, mpigie simu mshtue, mwambie bana, mbona umenyamaza sana, hujui nina hela yako? Wewe unanikumbusha kwa sababu anytime hela inaweza kaingia alafu nikakusahau. Wewe unanikumbusha bana, usinyamaze kimya. Lakini wengi wenu leo nataka nigeuze maombi yako. Wengi wenu maombi yako asubuhi ni kwamba Bwana naomba mfunge kinywa, mfunge macho asinione. Sasa umeshamfanya kuwa adui yako tena. Sema amen. Mwambie Mungu mfungue macho anione. Na asinyamaze leo anipigie simu, maana mimi naamini nitalipa hizi hela. Kwa jina lako Yesu. Nifungulie milango nimalize kulipa. Kuogopa deni ni kulifanya lizae. Na kamwe usikose usingizi kwa sababu una madeni. Halo. Hizo hela unazodaiwa hata ungekuwa nazo haziwezi kununua usingizi. Usipoteze usingizi wako, ni wa thamani kuliko deni. Lala. Sema amen. Na usilale unawaza deni, lala unawaza wema wa Bwana. Mtafakarini Bwana vitandani mwenu. Unapomtafakari Mungu vitandani mwako, Mungu anaongezeka katika maisha yako. Baraka za Mungu zinaongezeka. Unapomtafakari Mungu, unapotafakari deni katika usingizi wako, deni linaongezeka. Ni kanuni ziko ulimwengu wa roho. Binti, dadako yuko wapi?
Ipo Mkusongea.
Yuko Songea.
Ndio.
Wote wamekuwa rafiki zake. Na wewe umefurahi.
Wote ni walimu wenzake. Nimefurahi sana.
Umemwambia ni Mungu amemtendea.
Nimemwambia.
Amen. Pigie Yesu makofi. Huyo alikuwa hana hela ya kumlipia dada yake, lakini alikuwa na Mungu Anayeweza kutenda muujiza.
Na jana kuna mtu mimi nilipokuwa naenda Songea, maana maisha nilifika mwisho.
Ulienda Songea?
Nilienda Songea wiki iliyopita. Lakini nilipopanda kwenye gari nikapanda na baba mmoja, hatukukaa siti moja. Lakini alivyoniona hali yangu, nilikuwa na lile gazeti la tatizo litazaa faida.
Tatizo litazaa faida.
Yaani njiani hata watu wakiwa wanakula chakula, mimi nasoma lile gazeti nikasema, Mungu tengeneza maisha yangu. Mtoto wangu nampeleka kwa dada, sina maisha. Maisha yamefeli. Lakini yule baba akasema, mbona nakuona hivyo? Nikasema hapana, ni maisha tu. Nimefika Songea akasema mimi ni mwenyeji wa huku japo naishi Dar es Salaam, lakini naona hauko sawa. Nikasema niko sawa. Akasema natamani kumuona dadako. Akamwona dadangu pamoja na shemeji. Akasema naona huyu binti ana maisha magumu sana, naomba nimsaidie. Mwisho mwezi nitampa milioni 1 kwa ajili ya mtaji.
Pigia Yesu makofi. Una furaha?
Nina furaha sana na pesa jana ameniita benki, amenikabidhi milioni 1.
Jana amekuita, amekabidhi milioni 1.
Ndio.
Haya, pokea upako wa baraka za idea mpya za kufanya biashara. Nenda kafanikiwe.
Right now is our time to